Ni vizuri kuendesha misako ya kila baada ya vipindi maalum, ambayo misako hiyo target kuifanya maeneo ya uvuvi, maeneo ya machimbo ya madini, lakini na maeneo ya ukanda wa ziwa Victoria. Huko kuna wageni wengi sana, mwingiliano ni mkubwa sana, na wengine wanakuwa sio watu wema. Ni vizuri operation yote inapofanyika iwe defined, controlled and managed na transparency. Wakumbushwe umuhimu wa kununua haya magari kwenye mamlaka hizi. Kwa hiyo unaweza ukawaandikia, lakini pia ukapita mwenyewe kutoa kusisitiza kwenye baraza la madiwani. Siku wanapokuwa na baraza unasema unaomba uzungumze kidogo. Ukipewa nafasi unazungumza, unawakumbusha madiwani kwa sababu ndio wenye halmashauri. Usiende ukaongea na watendaji tu. Omba kwenye kikao cha baraza la madiwani, na mimi nataka nije na mimi nishiriki kwa sababu wewe ni mdau. Basi unasema jamani, naomba niwakumbushe umuhimu wa kununua magari kuzimia moto tena yenye uwezo mkubwa, kwa sababu na majengo marefu hapa.
Kwa bahati nzuri katika mkoa wetu wa Mwanza tulifanikiwa kumkamata kinara, kwa sababu kwenye mahojiano yeye mwenyewe alisema ni anasafirisha wahamiaji haramu kanda ya Ziwa yote. Kwa hiyo tulifanikiwa kumpata huyo kinara, anaitwa George David Kasesela. Kesi yake kwa sababu ilikuwa ni kesi kubwa kidogo, mwendesha mashtaka DPP ameichukua, ndio anaiendesha yeye. Kwa sababu wenzetu wote walikuwa wanamtafuta Shinyanga, Simiyu, na kweli tangu tumemkamata kidogo kasi imepungua.